Ni mazingatio gani mimi na wewe kama mu'min tunayapata katika matokeo kama haya ya kuwaka moto ama kukithiri moto? Kwanza tukumbuke naru jahannam, tukumbuke moto wa jahannam, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa wingi atukinge na moto huo. Mtume sallallahu alayhi wasallam ilikuwa kila siku baada ya salati al-fajr na baada ya salati al-maghrib anasema Allahumma ajirni minan nar mara saba, salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, mara saba kila swala ya alfajiri na kila swala ya magharibi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwepushe kutokamana na moto. Mbali na adhiya nyingine, mbali na adhkari zingine ambazo kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam ndani yake anamwomba Mwenyezi Mungu amkinge kutokamana na moto, lakini mara 14 katika swala mbili kila siku anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo somo la kwanza ni tukumbuke moto wa Jahannam, lakini na vile vile somo la pili tuwakumbuke ndugu zetu ambao kwamba wamepatwa na mtihani kama huu. Kuna wale ambao kwamba wamepatwa na mtihani katika nafsi zao, kuna waliopatwa na mtihani katika miili yao, kuna waliopatwa na mtihani katika mali yao. Kwa wale ambao kwamba wamefariki katika hawadith kama hizi na matokeo kama haya, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu, na tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awatakabali katika mashahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia mashahidi na sampuli za mashahidi akasema, wasahibul hariqi shahid, na yule aliyofariki kwa kuungua, aliyofariki kwa kupitia moto ni shahidi. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awatakabali katika mashahidi ndugu zetu waliofariki katika hawadith kama hizi. Na wale ambao kwamba wamepata majeraha, Mwenyezi Mungu awaafu na awape shifa ya haraka. Na wale ambao kwamba wamepatwa na msiba katika mali yao, kuna watu mashamba yao yameungua, wanyama wao wameungua, wamerudi zero kabisa, hawana chochote. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape badala ya kheri katika mali yao. Na hivi ndivyo anavyotakikana mu'min. Ndugu yake mu'min anapopatwa na jambo la furaha, ashirikiane naye katika furaha, na anapopatwa na jambo la huzuni ashirikiane naye katika nini? Katika huzuni. Hivi ndivyo anavyotakikana mu'min. Almu'minuna ikhwa, waumini ni ndugu. Somo la mwisho ambalo kwamba tulipata, na masomo ni mingi, lakini kwa sababu ya wakati, ni kuwa sisi tunaungua na hatuna habari. Sisi tunaungua na hatuna habari. Tunaungua kimaana, si kihisia. Sisi tumezoea kuungua mpaka uchomeke na moto. La, kuna na kuungua kimaana, ndani kwa ndani wewe unaungua na huna habari. Imekuja katika hadithi ya Sayyiduna Abdullah ibn Mas'ud aliyoipokea al-Imam at-Tabarani katika Al-Mu'jam al-Awsat. Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia tahtariquna tahtariqun, munaungua munaungua. Fa idha sallaytumus subha ghasalatha, mkiswali swala ya subuhi, mkiswali alfajiri, inaosha athari ya kule kuungua. Mtume akaendelea kusema tahtariquna tahtariqun, munaungua munaungua. Fa idha sallaytum adh-dhuhra ghasalatha, tahtariquna tahtariqun, fa idha sallaytum al-asra ghasalatha, tahtariquna tahtariqun, fa idha sallaytum al-maghriba ghasalatha, tahtariquna tahtariqun, fa idha sallaytum al-isha ghasalatha. Mtume sallallahu alayhi wasallam akakariri neno tahtariquna mara 10 katika hadithi hiyo moja. Munaungua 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 munaungua. Naam, tunaungua kwa madhambi, tunaungua kwa maasi ambayo kwamba tunayafanya sisi hatuoni, lakini ndani kwa ndani yanatuunguza madhambi kama yale. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallama akizungumza na Sayyiduna Muadh ibn Jabal, akimpa nasiha yake, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia wasadaqatu tutfi'u al-khati'ata kama yutfi'u al-ma'u an-nar, na sadaqa inazima madhambi kama maji yanavyozima moto. Yani ile dhambi linapokuwa ndani mwako ni moto unawaka, unakuunguza, unakuchoma. Unapokuja kutoa sadaka, inazima ile sadaka ule moto ulioko ndani mwako, kama vile maji yanavyozima moto, kama vile maji yanavyozima moto. Wasadaqatu tutfi'u alkhati'ata kama yutfi'u alma'u an-nar. Bali imekuja katika hadithi nyingine, Mtume sallallahu alayhi wasallama akieleza watu wanaokuja kwake kuleta kesi, Mtume sallallahu alayhi wasallama anaambia, huenda mmoja wenu akawa ni hodari wa kuzungumza, akaja akajitetea mbele yangu, nikamhukumia yeye yuko katika Sawa, na pengine usawa uko kwa ndugu yake, akachukua yeye haki ya ndugu yake, ajue fa innama akhadha qit'atan minan nar, ajue amechukua kipande cha moto. Ikiwa amekaa kimya na ajue uamuzi uliotoka kwa kupitia kujieleza kwake na uzuri wake wa kuzungumza, uamuzi ukatoka ni wa upande wake na ilikuwa sawa ni kinyume, akachukua kitu kwa dhulma, ajue amechukua kipande cha moto. Kwa hivyo nahnu nahtariq, sisi tunaungua, na afadhali kuungua mwili ndugu yangu kuliko kuungua kwa madhambi. Afadhali kuungua kwa hisia kuliko kuungua kwa kimaana, kwa sababu unapoungua mwili unatarajia shahada kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza umeungua kwa muda mchache, si kama kuungua katika moto wa Jahannam, waliyadhu billah, moto ambao kwamba hauna mwisho. Na kama ni moto wa hapa ni mdogo, ni juzi katika ajza nyingi za Jahannam. Na kuungua kwa moto wa hapa unaweza kukupelekea kupata shahada, ukafa ni shahidi, ukaenda peponi moja kwa moja. Lakini ukiwa unaungua ndani kwa madhambi na huku uzima ule moto unaungua ndani yako, basi mwisho wako utakwenda kuwa kuni ya Jahannam, waliyadhu billah, wewe ukaunguzwe katika moto wa Jahannam. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, atujalie katika wale wenye kuedheka na kila matokeo ambayo kwamba yanatokea katika ulimwengu kama huu, na wale ambao kwamba wamefikwa na majanga, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasahilishie amri yao.